Haijatufikia bado.
Ndio.
Sasa kama haijatufikia hatuwezi kusema chochote, kwa sababu ili uweze kuendelea na hatua ni lazima uwe na complain.
Ndio.
Sasa hamna complain za masuala ya rushwa ya dabi yaliyo kwenye ofisi yetu ya TAKUKURU Temeke.
Na utaratibu ukoje wa hizi kesi? Mfano makao makuu, labda jambo lilitokea Temeke lakini kesi ikapelekwa TAKUKURU nyingine, labda makao makuu. Nyinyi mnaweza msipate taarifa kama kesi imepelekwa huko, ama ni lazima ianzie kwenu ndiko iende kwenye ngazi nyingine?
Sio lazima ianzie kwetu.
Ndio.
Makao makuu wako juu yetu, kwa hiyo wana uwezo wa kuchunguza Tanzania nzima kutegemea na uchunguzi wenyewe.
Okay.
Lakini pia kama uchunguzi uko within jurisdiction ya eneo, pia huwa uko utaratibu wa kuwafahamisha wenye eneo hilo kwamba kuna wachunguzi wa makao makuu wanaofanya uchunguzi huo.
Okay. Kwa hiyo kwenye hili kuna uwezekano kesi ikawa pia kwenye mamlaka nyingine ya TAKUKURU tofauti na ninyi, lakini kuna umuhimu wa nyinyi kupata taarifa, sio?
Ndio.
Okay.
Na taarifa hawana.
Na ninyi mmeshasema taarifa hamna, sio?
Hapa kwetu hatuna taarifa hiyo kwa kweli.
Bana, umepata kuisikia TAKUKURU yenye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na rushwa wamekiri ya kwamba bodi ya ligi hawajapeleka shauri lolote mezani kwao, na hiyo ni TAKUKURU Temeke, ndipo ambapo mchezo ulitakiwa ufanyike. Hii inatengeneza picha gani, huku bodi ya ligi ikiwa imetuambia kwamba vyombo vinavyohusika na yale malalamiko ambayo wameyataja kuhusiana na dabi kuto kuchezwa, rushwa pamoja na usalama vinaendelea na uchunguzi, lakini tunafahamu chombo hiki ndicho kinapambana na rushwa na kuzuia rushwa, chenyewe kimekana wazi wazi. Tunapata picha gani?
Of course unanirejesha miaka ya 90 kwenye 95 96 hivi kuja mbele. Marehemu Kali Remmy Ongala, nani Remmy Ongala yeye, mmoja kati ya wasanii wakubwa kwa wakati ule.
Yes. Ndio.
Alizungumza, alifanya documentary hivi akiwa anapita kwenye baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, akazungumza kwamba hii ni Bongo Dar es Salaam.
Yeah.
Bongo Dar es Salaam, sio Dar es Salaam peke yake, ni Bongo Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Bongo Dar es Salaam.
Na sana sana siku hizi hatuiti Dar es Salaam, tunaita Bongo, karibu Bongo.
Yeah. Yeah.
Na tukisema Bongo, Bongo ndio Tanzania, manake Tanzania iko Dar es Salaam.
Yes.
Alizungumza kwamba Bongo ni ubongo, yani ubongo huu. Kwa hiyo Dar es Salaam bwana, hapa bila hapa utoboi.
Yani utoboi, yeah.
Akili tu. TFF wanatuonyesha dhahiri shairi kwamba walicheza na akili zetu.
Okay.
TFF na bodi ya ligi walicheza na akili zetu, wamecheza na akili zao, wamecheza na akili za mpira wa Tanzania, sio mpira wa dunia.
Mpira wa Tanzania.
Yes, mpira wa Tanzania. Walishajua mashabiki wetu wengi ni oya oya, wameanza kuamka kuhusu soka, lakini bado ni oya oya.
Yeah.
Kwa kuwa ni oya oya, basi na wao wanatupeleka kioya oya.
Okay.
Wanakwambia kuna ile kauli ya wao, statement waliotoa kwamba wameona kuna viashiria vya pamoja na usalama.
Viashiria vya rushwa. Now, yes.
Hivyo viashiria wao wamevionaje? Anaweza kuviona ni nani? Wenye mamlaka.
Ni wenye mamlaka, yes.
Ina maana hii taarifa itakiwa itolewe na polisi au TAKUKURU tangu ile siku, lakini
Yeah, pamoja na TAKUKURU, yes. Yeah. Mpaka leo.
hawakutoa hiyo taarifa.
Yes.
Wao TFF hivyo viashiria waliambiwa na nani? Wao wana mamlaka za kuchunguza, wana vyombo vya kuchunguza ndani.
Na hapo ndio tunajiuliza walijuaje, kwa sababu pia afisa habari wao nikikumbuka ametoka hadharani amesema wao bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi.
Sahihi.
Sasa waligunduaje huko? Kwa sababu wanasema hatuwezi kutoa ripoti kwa sababu sisi sio bodi, yani bodi sio chombo cha uchunguzi. Sasa ni nani aliyechunguza na kutoa hizo taarifa za awali kwamba kuna viashiria vya rushwa na usalama?
Sitaki kulikosea shirikisho, Pamoja na bodi yake, lakini kwenye hili wametupiga big time, wametupiga pakubwa, kwa sababu shirikisho hilo hilo ambalo limekosa nguvu, naweza kusema hivyo kwa sababu ili jambo halikutakiwa kufika leo.
Okay. Yeah. Yes.
Mechi itakiwa ifanyike lini? Na leo ni lini?
Tarehe 8. Leo tarehe 10
Mwezi wa ngapi itakiwa ifanyike?
mwezi wa 3.
Watatu. Leo mwezi wa ngapi? Wa sita.
Leo mwezi wa 6.
Shirikisho. Kumbuka katika tuseme nchi hii ya Tanzania kuna rais wa jamhuri, kuna rais wa Zanzibar, si ndio?
Yeah.
Ukitajataja marais, katika marais utakaowataja utataja pia na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Yeah.
Shirikisho kubwa sana, lina nguvu kubwa sana, lakini ziko wapi hizo nguvu? Ndani ya miezi mitatu mnakosa maamuzi, mnaipangia tarehe mechi, amtupi taarifa ya uwanja mpaka mje muulizwe. Yani si unanielewa?
Yes.
Yani mpaka muje muulizwe, yani mnatoa tarehe ya mechi, uwanja, mpaka muje muulizwe ndio mseme ni vile vile. Sawa, okay, tuseme ni vile vile.
Yeah.
Itakiwa watu wajiongeze au nyie mtoe tamko, nyie mseme, si ndio?
Natakiwa nyie mseme yes. Yeah.
Haya, unaahirisha mchezo ambao wewe unasema ili mchezo uje uchezwe, tutaleta majibu mapema mapema iwezekanavyo juu ya haya masuala ambayo tunaenda kuyachunguza, ambayo ni viashiria vya usalama, vya kiusalama pamoja na rushwa.
Yeah.
Majibu yalitoka mapema.
Hapana.
Tumesubiri for almost miezi mitatu, eh?
Miezi 3 bila majibu.
Sawa. Tunakuja kwenye huu mwezi wa tatu ambao we mechi tayari ushaipangia ichezwe wapi na lini, alafu unakuja bila hayo majibu ambayo ulisema yatatangulia majibu, alafu manake mmeenda kushinikiza kutangulia kuipangia mechi huku majibu hakuna.
Yeah. Bado. Yes.
Haya, huko ambako nyie mnadai mtatoa majibu mtupatie sisi, wao wanasema hawana taarifa kutoka kwenu. Manake ni nini?
Yeah.
Wametupiga, wamecheza na bongo zetu, bongo zao wakaziona ziko smart kwa wakati huo. Sema vitu kama hivi bwana, usiposimamia misingi ya ukweli na haki, mwisho ndo unakuwa huu unaoelekea sasa hivi. Tunaenda kwenye mwisho ambao sio mzuri, sio mzuri, sio mzuri. Kwa nini? Naona kuna watakaoenda kuumbuka, naona kuna watakaoenda kupoteza kazi, naona kuna watakaoenda kupata changamoto tofauti tofauti ambazo hazileti picha nzuri kwa soka letu.
Okay.
Unaona mpira wetu unaingizwa kwenye mahakama za kiraia,
Yeah.
sio sawa, sio sawa. Manake mpira wetu umefika kwenye hatua ambayo sio ya kuridhisha, na ndio maana mtu anaweza akaenda kulishtaki shirikisho, bodi, nini. Umechomesha watu, umewaingiza watu kwenye hasara kubwa, wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa, wadhamini, kila ambaye alihusika kwenda kujitutumua kwenye ule mchezo, wote umewaingiza hasara.
Sara, yes. Yeah.
Mashabiki wametoka mbali, umekuja kuwaingiza kwenye hasara wote. Then nini kinafuata? Hasara zao zimejibiwa vipi? Walionunua tiketi utaratibu unakuwaje? Hujatupa majibu yote hayo, alafu unataka. Sio sawa, sio sawa.
Okay.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni TFF na bodi ya ligi inabidi wakae mezani, wakae mezani, watu kwanza turejeshe kwenye ukweli.
Okay.
Tayari washaumbuka kwamba hakuna taarifa ambayo wao wameifikisha au wameiwasilisha mamlaka husika, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah.
Waende watuwekee sasa mbivu na mbichi hadharani, jamani, hivi na hivi, hivi na hivi. Na kwa kuwa inaendeshwa na watu na watu wana tabia zao binafsi, hizo ndizo ambazo zinafanya mambo yanakuwa kama hivi. Kinachofanyika sio weledi tena, sio swala la kiuongozi, ni maswala ya personal issues, yani mtu binafsi, tabia binafsi ya mzee Mguto, tabia binafsi ya rais wa shirikisho, tabia binafsi ndizo ambazo zinachukua nafasi sasa hivi, sio vyeo vyao, sio mamlaka walionayo, sio nafasi zilizopo walizonazo, ila tabia yao binafsi, ana shida na wewe binafsi, ndio hiyo ambayo inachukua nguvu sasa hivi, sio swala la uweledi.
Yeah. Yeah. Yeah, okay. Okay.
TAKUKURU ametuweka wazi, na changamoto ni Bongo sisi Binadamu ameumbiwa na haya, nani atakubali kuibeba hiyo haya?
Yeah. Ndio changamoto.
Kwa sababu ili hiyo haya ichukue nafasi, watu itabidi wakose kazi.
Yeah.
Nani anataka kupoteza ugali?
Ndio changamoto.
Ili hiyo haya ichukue nafasi, watu itabidi waende waseme jamani, tulidanganya au tulivyosema haikuwa sahihi, usaini huu hapa. Nani atakubali kwenda kusema hivyo? Na Young Africans msimamo wao ni ule ule kwamba sisi hatutashiriki huu mchezo mpaka watu waende kujustify kwamba kilichofanyika sio sahihi, na baada ya hapo Young Africans watakuwa kwenye nafasi ya kukaa mezani sasa mchezo uchezwe lini.
Okay.
Na kuna hatihati ligi ya msimu huu ikavurugika kabisa, kuna hatihati ikavurugika kabisa, au watu wakapoteza kazi kabisa.
Yes. Okay.
Na watu watakopoteza kazi, maana yake watu wakipoteza kazi ni Young Africans wamesimamia msimamo wao, ina maana upande wa pili utapoteza kazi.
Yeah. Kazi. Yes.
Na ligi ikivurugika ni kama hao ambao wanatazamiwa wapoteze kazi watasimamia msimamo wao. Maanake wakisimamia msimamo wao, Young Africans na yeye ata bwana, mimi siingizi timu, kilichobaki ni hivi na hivi, ligi imeishia hapo.
Shughuli imeisha. Nini kifanyike kwa dakika moja tu ili tuunusuru na kuokoa mpira wetu?
Cha kufanyika hapo, serikali hairuhusiwi kuingilia michezo, lakini kwenye hili wakae na viongozi mezani, wale ni binadamu, wakae nao mezani, wazungumze, waone ni kwa namna gani wanaweza, bila hata kwenda publicly, wazungumze wao ndani, viongozi, we rais wa shirikisho njoo, nani, tukae hapa, engineer na timu yako Arafati njoo hapa, tuzungumze, tuangalie, tuweke vitu kwenye maslahi mapana zaidi ya kisoka. Tunafanya hivi kwa ajili ya mpira wetu, sio kwa ajili ya kumfanya engineer aonekane bora, Arafati bora au Karia aonekane bora. Kila mmoja anataka kuonyesha umwamba wake, jambo ambalo sio sahihi.
Yeah.
Tunataka muafaka, mustakabali mzuri kwa ajili ya mpira wetu. Wote wakae chini wazungumze kuokoa mpira. Mpira kufika mahakama za kiraia sio, yani anaposikilizwa Lissu na wewe ukasikilizwa huko huko, inaposikilizwa kesi ya uhaini na wewe ukasikilizwa huko huko, sio sawa sawa.
Sio jambo dogo, yeah. Okay. Bwana Niki, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.